Wa TBC1, kilicho hewani ni kipindi cha Nyumbani na Diaspora. Anayekuongozea kipindi hiki ni mimi Maggid Mjengwa. Leo hii kwenye Nyumbani na Diaspora tunaye mkongwe Tanzania huyu aliyewahi kuishi nje ya nchi kwa miaka 23, amerudi nchini zaidi ya miaka 10 iliyopita. Ameshiriki masuala ya sanaa ya uchoraji, lakini pia ni mmoja wa Tanzania wachache kabisa katika nchi hii wenye weledi aliyesomea hasa masuala ya uzalishaji wa filamu, film production. Nimemtafuta David Kyungu kwa maana ya kwamba na bahati katika umri wangu huu nikiwa shule ya msingi kuweza kuliona jina lake na kuziona kazi zake. Alikuwa na katuni maarufu ikiitwa Davy Kyungu. Katuni ile alikuwa ndo jina lake, hiyo ndo ilikuwa chapa yake, Davy Kyungu. Zilikuwa za michezo, za jamii na nyinginezo. Mimi ni mpenzi wa michezo, kwa hiyo nakumbuka hata mwaka 86 wakati wa kombe la dunia alikuwa anatuonyesha mambo mengi kuhusiana na kombe hilo akiwa nje ya nchi. Nilikuwa natamani siku moja nikutane na David Kyungu, na leo nimepata bahati hiyo, na bila shaka ni bahati yako wewe mtazamaji kuweza kumwona na kumsikia David Kyungu. Ana mengi mengi kabisa ya kutujuza, ya kutuelimisha, lakini pia kutuburudisha kuhusiana na hayo ambayo anayo. Nisikuchukulie muda mwingi ili uweze kumfahamu zaidi huyu David Kyungu ni nani, namkaribisha hapa na baadaye umsikie wewe mwenyewe. Una nafasi pia ya kushiriki kipindi hichi moja kwa moja, kwa maana ya kwamba tuma maswali yako na unaweza pia kutuma ujumbe wote ule kwa njia ya simu. Kipindi hiki cha Nyumbani na Diaspora kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 4 usiku. Marudio ya kipindi hiki ni siku ya Jumapili saa 10 jioni. Unaweza pia kukifuatilia kipindi hiki kwenye YouTube, lakini kwenye mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Facebook. David Kyungu, karibu sana.
Asante, karibu pia. Asante.
David Kyungu, nimewaambia watazamaji wa TBC1 kwamba nikiwa shule ya msingi miaka hiyo ya 80, mimi nimeliona jina lako. Unaonekana bado kijana kabisa. Pamoja na kwamba mimi kwa miaka hiyo nikikusoma ulikuwa kijana mdogo, lakini bado unaonekana una miaka mingi ya kufanya kazi. Sasa kuna wengi hapa ambao wanatazama na wengine wamekusikia kama mimi, wamekusoma, lakini wengine wamesikia jina lako, lakini bila shaka wengine hawajawahi kusikia jina lako. Kwa hiyo nafasi ya kuweza kutoa elimu juu ya sanaa hii ya uchoraji, lakini pia filamu. Wengi wanatazama filamu. Bongo Movie, umeangalia? Umeshiriki kutengeneza?
Labda kwa kujitambulisha, mimi naitwa David Kyungu, ni mzaliwa wa Tukuyu, ni Mnyaki wa Tukuyu.
Nimesema mnyaki hiyo
Mnyaki ni maarufu, nadhani kifupisho cha Mnyakyusa wa Tukuyu.
kifupisho.
Nimekulia Morogoro, ndio ni kuanzia shule, na nimekulia na Tabora. Tabora ndio nafahamika zaidi, ndio nilikokulia pia vile vile, na hapa Dar es Salaam.
Kwa nini sehemu zote mzazi alikuwa akishughulika
Sehemu zote hizo mimi natoka kwenye ile generation ambayo tumelelewa katika sehemu mbalimbali hapa nchini kufuatilia kizazi kile.
kizazi kile ambacho watu walikuwa
Mimi wazazi wangu au baba yangu alifariki mapema sana nikiwa mdogo sana, kwa hiyo nimekuwa kwa ndugu zangu, dada zangu, ndugu zangu walio wakubwa wakati wakiwa wanafanya kazi. Kwa hiyo wakihama walikuwa wanahama na mimi, nilikuwa kama begi zao, nilikuwa nahama nao kote walipo. Kwa hiyo humo ndio nimekuwa. Na baada ya hapo pia kufuatana na malezi ya wakati huo walipokuwa tumekulia kwenye boarding schools. Kwa hiyo mimi nimekuwa pia kwenye shule za boarding ndio nimekuwa.
huko kote ulipokuwa ukisafiri ukihama na ndugu zako kwa bado mdogo Tabora, umezungumzia miaka gani? Miaka mingapi Tabora?
Tabora mimi nimekulia Tabora miaka ya 70 ndio nimeanzia kule. Kwa ujumla hizi sanaa ya uchoraji hasa cartoon, mimi ni cartoonist, nilikuwa najiita illustrator au cartoonist. Nimeanzia toka shule za msingi. Toka shule za msingi nilikuwa nachora na kutuma michoro yangu kwenye magazeti. Nakumbuka gazeti langu la kwanza kabisa ambalo nilipeleka michoro yangu ilikuwa gazeti ambalo lilikuwa linatolewa na Wizara ya Elimu wakati huo. Kule ndio nilipeleka cartoon zangu za kwanza kabisa zamani kabisa, nikiwa shule ya msingi.
Sasa nikuulize, na bila shaka mtazamaji angependa kujua, katika umri huo shule ya msingi, vijana wa shule ya msingi leo pengine wanashangaa inakuwaje unakuwa na ujasiri huo wa kuchora na kutuma huko ikachapwa. Kitu gani kilikufanya wewe leo ukitafakari uwe ukapata hicho kipaji au kipaji hicho ukakiendeleza? Kilitokana nini?
Siwezi kusema moja kwa moja kulikuwa na kitu gani. Nadhani ilikuwa ni wakati huo Wakati huo ilikuwa msukumo wa aina fulani, hali ya nchi kwa ujumla ilivyokuwa, na nikajikuta na uwezo wa aina fulani. Wenzangu walikuwa wananisifia ni mashuleni, kwa mfano hata mashuleni nilikokuwa Tabora nilikuwa nachora mpaka mashati, maana tulikuwa tunavaa sisi mashati, nguo zetu zilikuwa za aina moja wakati huo miaka ya 70 mwanzo nguo zetu zilikuwa za aina moja. Kwa hiyo mashati hayo ya shule, mashati meupe yale, nilikuwa naweza nachora shati zima, nalichora picha za Michael Jackson au Marvin Gaye na mastaa wengine wa miaka hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa mpaka nauza mashati, nachora mashati, wenzangu wanaletea mashati yao meupe, nachora kwa kutumia hizi marker pen nyeusi, nachora shati zima. Kwa hiyo shati inabadilika, inakuwa fashion moja kali, kali sana. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kusema moja kwa moja kimetoka wapi.
Kipaji hicho kimetoka wapi?
Nadhani ilijitokeza tu toka nikiwa mdogo, nikawa napenda kuchora chora. Nilikuwa naishi na dada yangu ambaye wakati huo Mrs. Mwansasu alikuwa ananisukuma sukuma kwa njia fulani kusema hebu endelea kufanya fanya hivyo, lakini hakuna mahali ambapo naweza kusema hapa ndio nilipoanzia kwa kweli. Ilikuwa ni msukumo tu, nilikuwa najikuta naelekea hivyo, naelekea hivyo. Na
Wewe unafikiri ni swali la kutaka utafakari pia. Unafikiri kwa kuchora au unafikiri kawaida?
kwa kweli ukiniambia kwa hivi sasa kitu haraka haraka sana kinachokuja napokifikiria kitu kinakuja kisanaa ya mchoro kwa aina fulani, kinakuja kimawazo ya namna hiyo kwanza, kabla sijakifikiria zaidi, inakuja mchoro wa aina fulani kwanza, halafu ndio nakuja mambo mengine mbele.
Kitu tofauti kidogo, kwa sababu nimekuuliza hivyo kwa makusudi. Ni namna tofauti ya kuviangalia vitu, na wewe unaumba katika fikra zako. Unaumba alafu unapata majawabu ya matatizo kwa kupitia michoro. Unatafuta upenyo fulani kwa kuchora kitu kingine kwenye fikra zako.
Nadhani inakuwa ni njia fulani ya kutafakari kitu kwa upana zaidi, kutumia mchoro na jaribu kutafakari kitu kwa upana zaidi, kwa undani zaidi au kwa upana zaidi naweza kusema.
Dar es Salaam.
Ndio.
Ukiwa na miaka 18 nimesoma, umekwenda Italy, umri mdogo, ilikuwaje?
Kumbuka kwamba nilianza kuchora Karikenye, katuni ya Karikenye nikiwa Tabora kwanza. Napeleka kwenye magazeti ya wakati huo ya Kiongozi, ambayo hiyo katuni ndio ilikuwa maarufu sana.
Karikenye imetokana na wewe?
Karikenye ni katuni yangu ambayo nimeanza kuichora nikiwa Tabora. Nilikuwa naichora kwenye gazeti la Kiongozi, ambayo ilikuwa ni figa fulani ya mtu mmoja, kijana mmoja ambaye alikuwa ni kama mchokozi fulani katika jamii yetu, ambaye anaweza kupenyeza mahali popote na kulopoka chochote kile bila kujali. Kumbuka miaka hiyo magazeti yetu yalikuwa, tulikuwa na magazeti nadhani manne tu wakati huo. Kulikuwa na Uhuru, Mzalendo, Daily News na Mfanyakazi nadhani. Kiongozi ndio ilikuwa gazeti moja la dini, lakini ndio lilikuwa linaonekana kama gazeti moja ambalo liko huru kidogo zaidi, kwa sababu magazeti mengine yalikuwa sana sana yanakuwa, kwa mfano gazeti la Uhuru lilikuwa limejaa zaidi ni mashairi na mambo ya wakati wa ujamaa, siasa ya ujamaa na kujitegemea. Mwenzangu mwingine mzee aliyekuwa Gregory alikuwa anachora Polo na Chakubanga, ndio gazeti la Uhuru lilikuwa linasoma kwa ajili ya Polo na kwa ajili ya Polo na Chakubanga.
Ukaenda Italy, ukarudi miaka 19 Ujerumani.
Sasa ni mmoja wa vijana wachache ambao tulibahatika kupata scholarship kwenda kusomea mambo ya wakati huo ikiitwa graphic journalism. Kwa hiyo ilinipanua zaidi kwenye hiyo nyanja ya kushughulika na magazeti, na in fact niliporudi kutoka Italy ndio nilikuwa nadili na magazeti mengi sana yajitokeza wakati huo hapa nchini kwetu. Niliwahi kuwa mwajiriwa kwenye shirika moja, shirika la chakula na lishe hapa hapa Dar es Salaam kule Ocean Road, na ambapo nilifanya kazi licha sio kwa muda mrefu sana, nikiwa kijana mdogo. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi katika kitengo cha vielelezo, uchoraji na vielelezo, ambao nilikuwa nashughulika zaidi kuchora illustrations kwenye majarida na vitabu mbalimbali vya shirika. Lakini wakati huo huo ndio wakati huo ambapo nilikuwa nashughulika na shughuli zangu za pembeni huko kuchora kwenye kuchora cartoons kwenye magazeti mbalimbali. Nilikuwa nachora gazeti la Fahari ambalo nilikuwa natoa na Jimmy Mdoe. Kulikuwa na vigazeti kingine, tulianzisha magazeti vingi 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 sana, Ulatati, gazeti la Sani ni tulianzisha mimi pamoja na Bauji.
Mzee Bauji ndio tulianza naye wakati huo. Kwa hiyo karibu nakumbuka vigazeti vyote ambavyo vilianza kipindi hicho 79, 80, 81, lazima nilihusika kwa njia moja au nyingine, maana tulikuwa na page maker mmoja ambaye alikuwa anafanya Daily News wakati huo anaitwa Roni nakumbuka. Ndiye alikuwa tuna deal naye sana wakati huo. Kwa hiyo nilikuwa nashughulika kuillustrate. Kwanza nilikuwa na illustrator wa vitabu vingi sana nimeillustrate kipindi hicho. Nakumbuka kitabu kimoja ambacho kilikuwa kwa maarufu sana ni kitabu cha Mahali Pasipokuwa na Daktari. Hicho nimekiillustrate mwaka 79, 80 nakumbuka. Kwa hiyo nilikuwa naitoa kazi zingi, vitabu vingi vilikuwa vikaja kupelekwa Wizara ya Elimu. Wengi walikuwa wanaandika vitabu wakati huo. Walikuwa, nakumbuka walikuwa napambana nao, wanakuja kwangu nafanyia illustration. Nilikuwa na illustrate mpaka kalenda za mashirika mbalimbali nilikuwa na illustrate. Nakumbuka kalenda moja ambayo nilichora wakati huo ilikuwa ni kalenda ya shirika moja la Umati miaka hiyo. Nikawa na illustrate mpaka na design mpaka stamp za Tanzania. Nimeanza kudesign mwaka 80 nakumbuka mwaka 80 nimeanza kustamp stamp za kwanza za Tanzania. Wakati hiyo serikali, maana stamp kwanza zamani zilikuwa zinakuwa designed kule Uingereza, lakini serikali ya Tanzania miaka hiyo ikaamua kwamba inao wachoraji wenyewe hapa wazawa, kwa hiyo tujaribu na wachoraji wetu wazawa, na mimi nilikuwa mmoja wapo, nibahatika kuwa mmoja wapo, na nakumbuka tulikuwa mimi na mmoja alikuwa na Kiswanta nadhani, na mzee Ndembo, Paul Peter Ndembo, ambaye ndiye alikuja kuendelea kufanya stamp nyingi sana baadaye, lakini mimi nilikuwa mmoja wapo wa mwanzoni ambao tulifanya stamp za mwanzo. Nakumbuka stamp zangu za mwanzo zipo pia.
Ulikuwa unajisikiaje? Unatengeneza stamp, unachora, unaweka vizuri stamp tunatumia sasa sisi kwenye kutuma barua, unaweka stamp.
Kwa kweli mimi nilikuwa sioni kitu chochote cha ajabu. Unajua ni kitu ambacho ninacho nafanya, nilikuwa sioni kitu cha ajabu, ila ajabu nilikuwa naona wale watu wengine wanashangaa.
Jela Mtagwa ni mchezaji wa soka wa kwanza kabisa sisi kumuona wakati huo akiwa kwenye stamp. Nani alifanya ile kazi?
Jela Mtagwa, stamp ya Jela Mtagwa nilianza kuidesign mimi. Nilipewa hiyo contract na Tanzania Post and Telecommunication, nikai design mimi, alafu nikaja kuileta Tanzania, na wakati huo niko Ujerumani, alafu ndio akaja kuiweka vizuri zaidi, akaja kuikarabati tena kuiweka vizuri zaidi, na kumbuka alikuwa ni Paul Peter Ndembo kuja kuikamilisha. Lakini mimi nimedesign hizo stamp, moja hapo ni za michezo za Jela Mtagwa na stamp zingine mbalimbali ambazo nadhani zinaweza kaonekana hapo. Ndio design mimi.
Ukiangalia wakati wenu kichora katuni na wakati wetu huu wa sasa, kuna tofauti gani ambayo unaiona sasa hivi na ukilinganisha na wakati wenu ukichora katuni?
Kusema ukweli, tofauti kubwa sioni sana, ila naweza kusema labda automatically tofauti inayojitokeza ni ile kwamba ni kipindi kingine. Kipindi cha leo ni kipana zaidi, media imekuwa kubwa zaidi na inaonekana kama impact au katuni moja inayosomwa na wengi zaidi. Kwa hiyo ila impact ya wakati ule iliambatana na kipindi kile, wakati impact ya wakati huu inaonekana kufuatana na kipindi hiki cha leo.
Ilikuwa ngumu wakati huo kuweza kuchora katuni yenye kushutumu, yenye kuonyesha moja kwa moja unashutumu. Nakumbuka tulikuwa tunatumia akili sana kuelewa David Kiungu anataka kutuambia nini. Hiyo hali tofauti na sasa, watu wanaweza kumchora rais Julius Nyerere. Wakati huo uliweza wewe kumchora kwa namna yako?
Hiyo ni kweli kabisa. Uwazi uliopo hivi sasa unaambatana pia na wachoraji pia wanaweza kaweka picha hata sura halisi kabisa ya mtu aliyemchora. Wakati ule tulikuwa tunaweza kuweka alama ya aina fulani ambao kila Mtanzania atajua nina maana gani, lakini hakuna atakayesema mwenyewe kabisa nilikuwa na maana. Naweza kachora kwa mfano ni baada ya kumchora Nyerere nikaweka kile kifimbo tu, kila mtu atajua ni na maana Nyerere hapo, lakini hakuna atakaye kwenda moja kwa moja kusema nimechora Nyerere.
Kuna mtu ananiambia kwamba wachora katuni mnapata tabu sana kama mgombea urais na pengine rais anakuwa wa aina fulani, mwembamba sana au mnene sana. Wanasema kwamba rais akiwa na shepu ya unene, tumbo labda mnene, fupi kiasi lakini mnene, mnapata urahisi kwenye kuchora, na mnapata tabu sana kama huyo kiongozi mwembamba sana.
Ni sahihi hizi fikra au aliyeniambia hakuwa?
Hapana. Kwenye uchoraji unajua ni kadiri mtu anavyozidi kuwa maarufu, uonekano wake unakuwa ni rahisi sana hata kwenye katuni pia. Sasa hivi Magufuli unaweza kaweka lile likofia lake tu lile la pama lile, tayari kila mtu atajua una maana Magufuli.
Lakini mimi nikikuwekea Warioba na nikikuwekea Mkapa, yupi atakuwa mwepesi sana wewe kama mchora katuni kumchora?
Wote wawili kwangu mimi ni wepesi kabisa. Ni kuweka, kuna alama aina fulani kwa Warioba, ukiweka mzee mmoja aliye mwembamba sana na mrefu, ni rahisi sana kumpatia hivyo hivyo jinsi alivyokaa. Anaka nani kamoja hapa ambako ni rahisi alama yake ya uso, amba ana alama kamoja hapa usoni ambako kuna ngozi yake imetokeza kidogo hapa.
Alama ya Warioba nini?
Kwa hiyo ni rahisi sana kumpatia kwa kutumia hiyo alama. Wakati Mkapa alivyofuta futu futu vile na maneno yake, kwa hiyo ni rahisi sana kumweka kwa njia hiyo hiyo.
Sasa Warioba ni mtu mzima, mwanasiasa wa siku nyingi, labda na kwa rais zaidi. Kama angelikuwa ni kijana zaidi,
Ni rahisi pia, ni kufuatana jinsi anavyoonekana kila mara kwenye magazeti au kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ni kuna kaalama kaina fulani kanakojitokeza ambako ni kila mtu atajua ndio yeye. Kikwete ukimwonyesha mtu aliyefanya hivi tayari ni alama ya Kikwete hiyo.
Lipumba
Lipumba mbona ni rahisi zaidi. Lipumba akiongea anatoa mate ovyo. Kwa hiyo ukimchora mtu ambaye anatema mate ovyo utajua huyo ni alama ya Lipumba.
bila kuhitaji kuandika
Uhitaji hata kuandika. Chora mtu ambaye anatoa mdomo li anatema mate tayari anajua ni Lipumba.
Dr. Slaa.
Dr. Slaa ni rahisi, anatoa macho mno. Anatoa macho na mahasira na kutoa macho ovyo. Ni Slaa ni rahisi sana kumweka.
Mimi nataka nikupe zoezi hapa, mtihani mdogo tu. Hebu nichoree Lipumba kwa haraka, alafu watazamaji waweze kuona huyo Lipumba wewe unaweza
Kwa sababu kwa upande huko hakuna aliyetoka rasmi. Wa haraka haraka hapa toka ni Magufuli ambaye ndio ametoka.
Kama weka basi Magufuli hapo kwa haraka, nakupa sekunde tu 10.
Magufuli naweza nikaanza na lile pama lake, ambapo nikianza na lile pama hili alafu kuweka hivi kujuu, nikianza na ile kofia tayari inaanza kuweka ishara, alafu naanza kutolea na sura kidogo, naanza kutokeza Magufuli.
Hapo Magufuli
Naanza kuteremka. Sasa kuna tule tumiwani twake
kwa amani kuzunguka duara.
tumiwani tuwili, tuduara tuwili twa miwani, kisha kuweka hivi. Alafu na sasa kwa ajili Magufuli urahisi wake unakuwa kwenye nani?
Unakuja wapi?
Una urahisi wake ni kuwe kwenye kidevu kule.
Kidevu cha John Magufuli kina urahisi kidogo.
Kidevu ndio kina urahisi kidogo. Alafu nikija kuweka nitakuja kuweka.
Inakuwa juu yake. Kwa hiyo sasa tunamuona hapa John Magufuli anazidi.
Kwa hiyo anaanza kuonekana, maana ana tabia fulani ya kutabasamu, tabasamu ya aina fulani.
Magufuli anakunja mikono hivi tu.
Hii kukunja mikono hivi nimeweka makusudi kwa sababu nataka kuweka title ya kwa title ya Kiingereza, anataka kuandika let me continue being humble right now.
Lakini anakunja mikono hivi, nimeshamwona. Kwa nini?
Yani anataka kumweka kwamba sasa hivi Magufuli anajifanya kama kunyenyekevu sana, ngoja kwanza nikichaguliwa ndo nitajipanua sasa, nitaonyesha nguvu.
Mnyenyekevu. Nibaki kuwa mnyenyekevu. Unaona mafisadi hao tunaongea.
Sasa hivi ngoja ninyenyekee mpaka kwanza nichaguliwe.
Anaweka mikono hivi.
Anaweka kwanza ngoja kwanza niendelee kunyenyekea, nikishachaguliwa watanikoma hao.
John Magufuli.
Yeah.
Asante sana. Uhuru wa mchora katuni una mipaka ipi? Uko vipi? Na wewe ulipokuwa hapa nyumbani ilikuwaje? Kuna wakati pengine uliwahi kuhaririwa, yani kuzuiwa usichore kitu ambacho hakiwapendeza wengine?
Kwanza sensa inaanzia kichwani mwako mwenyewe mchoraji. Mimi kama Mtanzania niliyekunywa maji ya bendera ya taifa hili, nilikuwa na censorship yangu mwenyewe kichwani kwanza kabla sijaipeleka mbele ya wenzangu. Kwa hiyo najiwekea censorship yangu mwenyewe, alafu nikiunganisha na chombo kile ambacho nakifanyia kazi ambacho nacho kinakuwa na mazingira yake pia, ambao wana hiki hataki, hiki anataka. Kwa hiyo nikija kuunganisha na vyote hivyo vinakuja kwenye swala la uhuru wa kufanya kazi. Ndio wachora katuni kuna uhuru wa aina fulani ambao tumejiwekea kwamba unaweka kitu ambacho mtu anaandika kwa maandishi hataweza kuandika. Naweza akatukana kwa njia fulani ambayo mtu ambaye ukiandika maandishi hayo hayo itakuwa haitaeleweka kwanza, au itachukua muda mrefu sana kueleweka.
Kitu ambacho wasanii wetu wa leo pengine hawakifahamu kwamba unapokuwa msanii unawakilisha pia itikadi ya namna fulani, ule mlengo ama kulia au kushoto, kuanzia nyimbo lakini hata kwenye uchoraji. Chakubanga, mimi nimekuwa na Chakubanga.
Ilikuwa dhahiri anatetea tabaka la wanyonge wafanyakazi katika ujumbe wake. Unaliona hilo ni pungufu katika usanii wa leo kwamba pengine wasanii wachoraji hawajalitambua hilo? Kuna wakati anaweza akachora akielekea zaidi upande wa mafisadi na watu ambao wanawanyonya huku, lakini kesho huyo huyo akawa anazungumzia jambo ambalo liko kwenye upande wa kushoto kutetea walio wengi.
Itikadi ile ni kama tulifundishwa hivyo tu, tulielekezwa hivyo, ilikuwa ndio maisha yetu ya kawaida ya kila siku kwamba kila mwananchi anatakiwa kuishi hivyo. Ilikuwa ni kitu cha kawaida kwamba mfano ilifikia hatua miaka, unakumbuka miaka 80 kwamba magari Jumapili yalikuwa hayatembei barabarani, na ilikuwa ni kitu cha kawaida, ulizoea, ilikuwa ni kitu cha kawaida kipindi hicho, na maadili ya wakati ule na jinsi tulivyoelezwa na jinsi tulivyofundishwa wakati ule, ndio msanii yoyote ambaye alikuwa anakitengeneza vitu vyake wakati ule atatengeneza kufuatana na hali halisi iliyokuwa wakati ule.
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, na wewe pia unaweza ukawa na maswali mengine unataka kujua juu ya TBC, unaweza ukatuma kwa njia ya ujumbe wa simu kwa namba hizo ambazo ziko chini hapo zinaonekana kwenye runinga yako. Karikenye ameenda wapi?
Karikenye amepotea hivi hivi, ingawaje nilikuwa na wazo wa kumfufua upya, lakini uchoraji wa katuni ni uchoraji wa maisha ya kila siku. Inabidi uwe kwenye kiwango cha maisha fulani ambayo inabidi uwe nayo kila siku.
Sasa nikuulize, Karikenye amepotea, amekufa?
Karikenye naweza kusema amepotea. Amepotea baada ya mchoraji wa Karikenye mimi, ambaye baadaye alijaribu mwingine aliyekuja kufuata baada ya mimi kwenye gazeti leo la Kiongozi kuendelea kujaribu tena kuchora katuni, lakini ilishindikana, hakuendelea kwa muda mrefu. Kwa hiyo naweza kusema Karikenye sasa hivi amepotea kwa muda mrefu sana.
Kwenye hiyo uchoraji nakumbuka mwaka 86 kombe la dunia ulifanya vitu vya ajabu sana, kwa sababu ukiwa Ujerumani uliweza kutuburudisha na katuni za kombe la dunia mwaka 86. Maradona alikuwepo Mexico.
Ndio.
Ilikuwaje?
Hilo lilikuwa ni wazo ambalo, hilo wazo lilikuja kwamba miaka hiyo, kumbuka miaka hiyo mpaka 86 tulikuwa sisi huku Tanzania tulikuwa hatuangalii World Cup moja kwa moja, tulikuwa hatuna television kwanza. Kwa hiyo hizo michezo kama hiyo World Cup tulikuwa tunaisikia tu, kuona picha picha kwenye magazeti baadaye. Kwa hiyo likaja wazo fulani ambalo nilikuwa na majadiliano, nilikuwa na marafiki zangu huku nyumbani ambao nilikuwa nawasiliana nao sana, Mwidi Michuzi, marehemu Amidu Bisanga, marafiki zangu kina Joyce Mwavile, kina ambao marafiki zangu nilikuwa nawasiliana nao mara nyingi sana. Hao wote mmoja pale walinipa msukumo wa aina fulani. Kwa hiyo nikafikiria kuanzisha series fulani ya illustration ambazo nikaziita flashback. Flashback inaelezea historia ya World Cup mpaka hapo, mpaka mwaka 86, tangu ilipoanza ile mechi mbalimbali zilipokuwa nachezwa. Kwa hiyo kwa bahati niliyokuwa nayo, nilikuwa naishi kule Ujerumani ambako nilikuwa na uwezo wa kuangalia TV na kupitia magazeti mbalimbali nikawa naweza kurudia baadhi ya michoro, kuichora upya na kuelezea kwa kifupi kupitia michoro, kuelezea mechi ilivyokwenda, hasa zile za ambazo timu za Afrika zilicheza. Kwa hiyo ndio nikawa naeleza.
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, anachokizungumza David Kiungu hapa, unaweza kama wewe sasa hivi unaangalia television ukaona kitu cha ajabu sana, lakini sisi tuliokuwa vijana tuko shuleni tulikuwa tukosi Daily News ile tunapoona kwamba kombe la dunia na tunataka kufuatilia. Sasa fikiria kukua kabisa na wazo la television.
Wakati wa World Cup ya mwaka jana 2014 iliyofanyika kule Brazil, nimeirudia tena kama miezi miwili kabla ya World Cup haijaanza, ambao nimeirudia tena kwa kurusha kwenye kuweka kwenye gazeti la Daily News kwa muda mfupi, alafu na kwenye Guardian nadhani imekwenda kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo flashback ile ile ambayo nimeitengeneza upya na kwa matukio ya World Cups zilizopita za miaka iliyopita 2010, 2006, 2002 ya Korea na Japan na mpaka ya nyuma zaidi. Kwa hiyo nimekuwa na mlolongo unaendelea hiyo. Na natarajia pia World Cup itakayofuata nitajaribu tena kutengeneza flashback ingine tena zaidi. Kwa hiyo nadhani watazamaji, wasomaji wa magazeti wataendelea kufurahia hizo flashback zangu, licha ya kwamba kuna matelevision kuna nini, lakini nadhani flashback zina utamu wake pia.
David Kiungu huyo, na sasa anatupeleka moja kwa moja. Nilisema mapema kwamba ana vitu vingi, na ubaki kwenye kiti chako unatazama, endelea kutazama TBC1 kwa sababu sasa tunaingia kwenye kipengele cha Tembea Ujione. Ameishi miaka 23. Sehemu kubwa ya ujana wako umeitumia ukiwa nje ya Tanzania, ukiondoka ukiwa na miaka 20 tu, 19, miaka 23 kwenye nchi ya kigeni. Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye kipengele hiki cha Tembea Ujione. Mjerumani, mtazamaji anataka kujua Mjerumani wewe unamuelezeaje? Ni kwa ada kukaa miaka 23. Huyu ukimsikia unamuelezea huyo ndo Mjerumani.
Mjerumani ni mtu ambaye ni mkweli. Kwanza ni mkweli, na mkweli kile anachokisema na kile anachokitenda.
Kwa hiyo ni tabia ya Wajerumani kwa ujumla wake, kwa walio wengi, kwamba wako moja kwa moja wanasema kile ambacho ni ukweli kwa jambo ambalo anajisikia.
Lakini pia inatokana na tabia fulani ya Wajerumani ambayo ya uchapaji kazi.
Uchapaji kazi,
Wanachapa kazi sana. Maendeleo wao ni kuchapa kazi. Na ndio hiyo ambayo labda pia ni moja ya na alama yao muhimu sana Wajerumani, kuchapa kazi. Kitu gani unakifanya pembeni mwa au baada ya kazi hiyo, shauri yako mwenyewe. Lakini mradi swala cha muhimu ni kwamba unachapa kazi.
nidhamu ya kufanya kazi.
Nidhamu ya kufanya kazi ni muhimu mno.
Lakini sasa tukija kwenye maisha kwa ujumla, Ujerumani ilikuwaje kwako ukiwa kijana mdogo katika nchi ambayo ni ngeni kwako?
Maisha ni popote pale ulipo ni maisha, inategemea na jinsi wewe mwenyewe unavyoyatengeneza hayo maisha yako. Popote ulipo ni maisha. Ni jinsi wewe mwenyewe unavyoyatengeneza maisha yako.
Kwa nini umerudi nyumbani baada ya miaka 23? Ni miaka mingi sana, hatua kubwa.
Nimekwenda Ujerumani nikiwa kijana mdogo, nikiwa single, nikasoma kule miaka mingi sana na nikaanza na kufanya kazi kwenye television stations kule Ujerumani. Baada ya kuishi muda wote namna hiyo, na nikabahatika na nikaoa baadaye. Nikuja kuoa Tanzania, lakini wakati nakuja naoa Ujerumani nilikuwa tayari nimepata mtoto mmoja ambaye nilipata na girlfriend wangu wa Kijerumani, mtoto wa kike ambaye sasa hivi ana miaka 24, ana 24 sasa hivi.
24.
Nikaja kuoa huko nyumbani. Nikaenda na kuishi na mke wangu Ujerumani. Nimekuja kuoa mwaka 97. Nikaenda kuishi na mke wangu Ujerumani, ambaye mke wangu naye akaja kaendelea kusoma kule, akafanya PhD yake kule. Tukapata watoto wengine wawili. Sasa wakati huo watoto wakiwa wadogo, mwaka 2000, 2001, ndio tukaanza kutafakari mimi na mwenzangu sasa. Tusema sasa tuamue tutataka kuishi wapi? Je, watoto hawa waendelee kukua katika jamii hii ya Ujerumani au kwenye jamii yetu ya nyumbani? Malezi ya watoto kule ni moja ya changamoto kubwa ambayo iliyotufanya sisi, mimi na mwenzangu na mke wangu, tufikirie zaidi kurudi huku nyumbani, kuja kulea watoto wetu huku nyumbani, kuja kuishi huku nyumbani. Kwa sababu kule Ujerumani, kwa hali ya kule, malezi ya watoto na tukiwa peke yetu kwenye jamii yana ugumu wake.
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, tunasikia haya uzoefu wa David Kiungu. Ni mzazi na ni Mtanzania ambaye ameishi kwenye jamii mbili, zaidi Ujerumani na Tanzania na Ujerumani. Kwa hiyo tunachokijifunza hapa ni zile tamaduni na namna ya kuweza kuona vitu ambavyo unaweza ukajifunza, na vile ambavyo haviwezekani, kwa maana ya haviwezekani kabisa hapa ni vigumu, lakini haya mengine tunayozungumza ya malezi, tunazungumza maisha, ni mambo mazuri kwa kweli, kwa sababu yanahusu zaidi watoto, kuwajengea uwezo wa kujitambua, kujiamini na kusubutu. Mtoto anamwangalia sana mzazi. David Kiungu, tunamaliza kwenye hili la maisha. Umetoka Ujerumani umerudi Tanzania, kuna wakati unajisikia jamii na kuchanganya kidogo kwamba tamani urudi Ujerumani, uielewi vizuri.
Ni lazima, ipo sana, inanitokeza sana. Mawazo ya Ujerumani mimi hayawezi kutoka haraka. Ni pati ya maisha yangu, ni pati ya fikra zangu, ni lugha ambayo nimeizoea kwa mfano, ni lugha ambayo nimekulia kwenye lugha hiyo. Kuishi sehemu kwa Kipindi cha miaka 23 kwa kweli sio kipindi kidogo, ni kipindi kirefu mno na ni pati ya maisha yangu, siwezi kuiacha tu. Nimepata watoto wangu huko huko Ujerumani, watoto wangu watatu, na mtoto mmoja wa watoto wangu ni naweza kusema nusu Mjerumani nusu Mtanzania. Kwa hiyo ni pati yangu, ni pati ya maisha yangu, hiyo siwezi kuikwepa. Labda pia naweza nikasema kwa kweli bila wasiwasi wowote kabisa kwamba pamoja na mafanikio kiasi ambayo nimeyapata huko katika maisha yangu ya muda mrefu huko diaspora, nilikoishi kwa muda mrefu, mafanikio ya kimasomo ambayo nilifanikiwa kupata degree zangu mbili, first degree na masters katika mass media communication. Lakini pia naweza nikasema kitu kikubwa ambacho kwa kweli najivunia nacho ni kubahatika kupata degree zangu zingine tatu ambazo ndio nguzo ya maisha yangu kwa hivi sasa na ni nguzo ya maisha yangu kwa daima kwa kweli. Hizo degree tatu ni hawa watoto wangu watatu ambao ni mabinti zangu wawili, Neema mwenye miaka 24 na Bona ambaye sasa hivi ana miaka 14 na kijana wangu Talapo ambaye sasa hivi ana miaka 17. Kwa hiyo hiyo ni naweza kusema ndio mafanikio makubwa. Hizo ndio degree zangu nilizozipata huko ughaibuni. Tangu nirudi hapa nchini miaka 2003 na 4 mwanzoni, nimejikita zaidi na hawa wenzangu ambao tumekuwa pamoja kwenye kampuni yetu ya Matatizo Multimedia Production, jina ambalo wengi wanalicheka, lakini kama unavyoona lina utamu wake hilo jina na lina historia yake. Kwa shughuli yetu hasa tumekuwa tumejikita tunatengeneza vipindi mbalimbali vya television, documentaries na TV sports na nini. Hasa hasa tumekuwa tukitengeneza talk shows kwa muda mrefu sana. Tumetengeneza kwa mfano zile Fema TV talk shows tumekuwa tukitengeneza kwa muda mrefu sana, na pia tumekuwa tukitengeneza talk shows za Media Council of Tanzania kwa mfano. Na pia tumekuwa tukitengeneza documentaries kwa ajili ya mashirika na mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi pia. Na pia tumekuwa tukitengeneza radio na TV sports kwa ajili ya mashirika na mbalimbali hapa nchini. Kwa mfano kwa ajili ya Haki Elimu tumekuwa tukiwatengenezea TV sports na radio sports, na pia TAMWA tumekuwa tukiwatengenezea TV sports na radio sports, na pia mpaka kuna mshirika mwingine WiLDAF na hata Bandari. Kwa hiyo mashirika mbalimbali, kwa kweli tunashirikiana na mashirika mbalimbali hapa nchini na hata nje ya nchi katika kazi zetu za kila siku.
Mpenzi mtazamaji, tumemsikia David Kiungu, kwa kweli ametupa mengi ya kuweza kutafakari kuhusiana na maisha, kuhusiana na tamaduni mbalimbali za dunia hii. Na sasa tunakwenda kwenye kipengele cha utamaduni. David Kiungu bado tuko naye, tumepata bahati hiyo, na hakika kwenye eneo hilo pia yeye anahusika, kwa maana kwamba ni mmoja wa Tanzania wachache kabisa wenye waliosomea, wenye weledi kwenye masuala ya uzalishaji wa filamu, film production. Tutaingia huko kwenye kipengele cha utamaduni kuweza kufahamu zaidi kutoka kwa David Kiungu nini hasa anachokiona katika jamii yetu kuhusiana na hizi sinema tunazotengeneza na hizi filamu tunazotengeneza na mengineyo kuhusiana na tasnia hiyo ya filamu.
Well, hello, hello, Africa. Well, hello, hello, Africa. Tell me how you do, Africa.
David Kiungu, tumekuja sasa kwenye kipengele hiki cha utamaduni. Utamaduni umebeba vitu vingi, lugha, muziki, filamu na mengineyo, maigizo na kadhalika. Sasa wewe kwa vile nimeshawajuza watazamaji kwamba ni mweledi, ni gwiji kwenye masuala ya uzalishaji wa filamu, na wako wachache kwa kweli nchini waliosomea. Unapokuangalia filamu zetu zilizotengenezwa hapa nchini, kitu gani kinakujia kwenye akili yako?
Ni ngumu. Mwanzoni naweza kusema nilikuwa naumia sana. Naumia sana kwa sababu vitu vilikuwa viendi au vitengenezwi vile nilivyokuwa natarajia mimi. Lakini kadiri muda unavyo, labda nimekuja na matazamio makubwa ya ile hali ya utengenezaji wa filamu ambao nilikuwa nao, niliojifunza kule.
Wewe ulikuwa unatarajia nini? Kwa kifupi.
Nilikuwa natarajia itakuwa ni hivyo, lakini baada ya muda, baada ya kutafakari na kukaa na kuona na hali halisi, ikabidi nikubaliane na hali halisi kwanza iliyopo hapa nyumbani,
Au tunaweza tukasema mimi nakupa neno jipya, uipende hali
niipende, na nimeipenda kweli kweli hali halisi sana sana sana.
hiyo hali.
Nimeipenda hali halisi na ndio nzuri, njia nimeona kwamba ndio njia nzuri ya kuweza kuendeleza kilichopo, kwanza kukikubali kile kilichopo na kuweza kukibadilisha taratibu, badala ya kuleta mabadiliko yangu kutoka huko nilikokuwa kuyajaza haraka haraka. Ni bora tubadilishane humo humo taratibu taratibu.
Huo ni ujumbe muhimu kwa Watanzania wanaorudi nyumbani, wakikusikia sasa unachokisema, cha msingi ni kukubaliana na ile hali halisi, kuipenda hata kama alafu baadaye unafanya mabadiliko humo humo ndani kuboresha, lakini vinginevyo utatafuta tiketi ya kurudi.
Nikuipe? Au utatafuta tiketi haraka sana. Na kweli kabisa. Haraka sana.
Sasa filamu za Tanzania ukiziangalia hivi, kitu gani unawahusia au unawaambia, rai yako ni nini? Uzoefu wako, umetengeneza filamu, mimi nimepitia kazi zako, nimeona baadhi ya kazi zako ulizozifanya, ukiwa sijatamka hili kwa watazamaji, ni muigizaji pia, umeigiza filamu, tena sio hapa, umeigiza nje.
In der Stadt wichtigsten Ämter und Behörden. Bei der tansanischen Post beginnt dies.
Mimi nakikosa, utanisahihisha, lakini mimi nakikosa wakati mwingine kwenye filamu zetu hapa nyumbani. Where is the story? Story ni nini? Hapa nataka kujua simulizi ni ipi, inaanzia wapi? Unapotea katikati ya filamu kwamba inatengenezwa alafu hujui kwa nini huyu ameingia, huyu ametoka, upate mtiririko. Ni sahihi au una mtazamo mwingine wa filamu za Kitanzania na hapo pengine ziwe hivyo tu?
Hii tasnia imekuja hapa kwetu ni kama vile kwa nguvu zote. Sasa tunataka kukamilisha kila kitu haraka sana. Tuwe wataalamu kwa haraka sana na tufanye kila kitu kwa haraka sana, na hatujali umakini wa hiyo kazi. Ndio maana ni kitu cha kawaida kabisa hapa, kijana ametengeneza, ametokea kwenye filamu moja tayari anakuwa ni superstar. Ni kitu cha kawaida kabisa hapa kwetu, kijana ametengeneza filamu, whether ni nzuri au ni mbaya, anakuwa ni producer huyo huyo tayari. Ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa mfano, mshangao mkubwa sana niliowahi kuona mimi ni nakumbuka kabla kijana Kanumba hajafariki, ambaye bahati nzuri nimewahi kufanya kazi naye pia. Mwanzoni tu nilikuja kuona kwamba yeye ni mtu wa kamera, yeye amefanya yeye, acting ameact yeye, producer ni yeye, na vitu vyote vya muhimu amefanya yeye kila kitu. Nishtuka nikasema, hey, huyu ni mtu wa ajabu kweli kweli. Basi
Sasa wewe ulipokuwa na Kanumba marehemu sasa hivi, ulipokuwa unakutana naye kwenye hiyo hali ambayo wewe kitaalam unaona haiwezekani kabisa, mazungumzo yenu, yeye alikuwa anakupa ufafanuzi gani na wewe ulikuwa unajaribu kumuelewa kwa namna gani ili mkutane?
hapana, bahati nzuri sana hawa vijana wote hawa, hasa kuanzia Kanumba na vijana wengi ambao nimeshirikiana nao, nasema ni kwa kweli ni wasikivu sana wakati mnapokutana, na hasa wakijua umepitia katika hali hii na uwezo huu, wanakuwa wasikivu, wanakusikiliza sana. Lakini kusikiliza sio kwamba unatenda wakati huo. Kwa kweli kuja kuweza kufanya vile ambavyo mmeongea inachukua muda, maana wewe ni kitu ambacho umekisomea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sio tegemeo kwamba langu kwamba automatically utaweza kukifanya vile vile unavyofanya. Hapana, ni process ndefu.
Unajua,
Ndio maana narudia kusema kwamba vitu vingi hapa tunavyovifanya inabidi tukubaliane na hali halisi ilivyo, alafu tutakwenda taratibu, tutaanza kukubaliana, tutaanza kukosoana humo humo katika mwenendo wetu tunapokwenda, tutakosoana taratibu. Maana Mtanzania au kwa ujumla watu walio wengi huwa hawapendi kukosolewa moja kwa moja.
nimesoma mahala soko la filamu linashuka. Wakati huo uzalishaji wa filamu za Kitanzania umekuwa mkubwa sana. Karibu kila siku watu wako kwenye locations wanafanya shootings. Kini kitu gani kifanyike ili kuongeza ubora wa thamani ya filamu zetu ziweze kuwa na soko zaidi?
Nadhani ku elimu, utengenezaji kuanzia kama nilivyosema hizo sehemu vipengele vitatu muhimu vizingatiwe: utayarishaji wa script, ieleweke script ni nini kwanza. Maana nimewahi kupambana na vijana wengi sana kuja na script tayari na script, lakini kumbe ameandika ni karatasi tu ya kawaida, maelezo tu.
Story tu ya kawaida.
Nikuulize sasa,
Sasa
watengeneza filamu wa Tanzania wanasomea wapi?
kwa kweli ukiniambia hivyo inaniwia vigumu. Kwa kweli mimi nasikia tu kuna mara kuna college hapa ya filamu, kwa kweli sizijui. Nachojua kimoja pekee ni Chuo Kikuu Dar es Salaam, kuna sehemu ambapo wanajifunza, lakini hata mimi kwa kweli nitakuwa nadanganya, sijawahi kuhudhuria kujionea hasa ni kitu gani kinachofundishwa kule.
Bado wanatoa taswira nzuri kwamba tunapozidi kwenda kuna namna watu wanajifunza, wanakuwa bora zaidi, pengine wanajilinganisha na wengine. Nini unafikiri mustakabali wa tasnia hii ya filamu kwa Tanzania huko tunakokwenda?
Uzuri wa Mtanzania huyo huyo tunamsema ana uwezo mkubwa mno wa kujifunza kutoka kwa wengine kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, ilikuwa miaka michache iliyopita, mpaka mimi wakati niko Ujerumani bado, filamu ambazo nilikuwa na hata mimi mwenyewe nilikuwa naziangalia sana za Afrika kule Ujerumani zilikuwa zinatoka Nigeria. Mpaka nilikuwa nikija likizo hapa miaka ya 90 nakumbuka, nilikuwa nikija hapo na rundika na tapes za filamu za Kinigeria ndio nakwenda nazo Ujerumani kwenda kuonyesha wenzangu. Lakini leo hii filamu za Kinigeria zinapotea tayari. Filamu za Tanzania zimeshaingia kwenye soko. Kwa hiyo inaonyesha nguvu gani ya filamu zetu zinavyo penetrate, zinavyojiingiza kwenye uwe. Kwa hiyo kwa ujumla, kama narudia tena kwamba kadiri tunavyofanya makosa mengi humo humo, na ndio humo tunavyojifunza. Tunajifunza sana. Na vijana wetu wafanya filamu, watengenezaji wa filamu, wasanii wana uwezo mkubwa sana wa kuangalia haraka na kujifunza kutoka kwa wengine. Ila uvumilivu uongezeke, uvumilivu uendelee kuongezeka, kujifunza zaidi kutoka kwa wengine. Na hiyo kwa kweli tunakwenda haraka sana.
David Kyungu, nimeona umeigiza Ujerumani. Mimi ningependa wapenzi watazamaji wa TBC muweze kuona kile ambacho David Kyungu anakizungumza na alichokitenda. Nimeona mimi baadhi ya kazi zake. Ningependa nawe mtazamaji uone moja ya kazi za David Kyungu zenye ubora wa kimataifa akishirikiana na wasanii wakubwa kabisa katika waigizaji wa mahiri huko Ujerumani. David Kyungu, filamu ipi ambayo unaikumbuka zaidi wewe katika kazi zako za filamu ukiwa Ujerumani?
Nikiwa Ujerumani kuna hiyo ya kwa Kijerumani inaitwa Der Rollstuhlfahrer, hiyo uliokuwa naitamka. Alafu kuna filamu nyingine ilikuwa na Drachenfutter kwa Kijerumani, ilikuwa ni filamu ambayo niliact mimi. Alafu kuna filamu zingine ambazo nilikuwa hizo nilikuwa na wakati nilikuwa nafanya kazi kwenye television station, nilikuwa na mimi nilikuwa reporter wa television station, kwa hiyo nilikuwa nakwenda saa nyingine barabarani na kwenda na hidden cameras, kamera za kuficha, na kwenda na wenzangu kamera mbili tatu, tunajificha kwenye magorofa au kwenye mitaani, na mimi nakwenda katikati ya barabara na kufanya maswali mbalimbali kuwauliza Wajerumani mitaani na nini.
Kamera za kuficha zile. Ukiwa umevaa namna gani?
Kwa nikiwa nimevaa kawaida. Zingine kuna moja nakumbuka nilivaa kama nilichukua nguo za polisi wa Ujerumani, ambao hiyo nilichukua hiyo kwa sababu Ujerumani kulikuwa kuna kama sheria, ilikuwa sheria ilitangazwa na serikali ya Ujerumani wakati huo, ilikuwa mwaka 92, serikali ya Ujerumani kupitia waziri mhusika wa mambo ya ndani akatangaza kwamba foreigners, watu wageni wa kutoka nje, nao huenda wakaruhusiwa kuwa polisi, kuingia kwenye kuwa polisi nchini.
Wageni.
Kwa sababu mpaka muda huo watu wageni kutoka nje walikuwa hawaruhusiwi kuwa mapolisi Ujerumani.
Wewe ukaingia mtaani na
Kwa hiyo baada ya kutangaza ule kutoka, mimi wakati nafanya kwenye television station ya Ujerumani, nikamwambia managing director wetu, nikamwambia mimi nataka kwenda kwa polisi, kwenda kuazima nguo za polisi na kwenda na hidden cameras kwenda barabarani kuona itakuwaje, watu watareact namna gani.
watu wanapokeaje?
Ndio hiyo nikaichukua, nikavaa nguo, nikaingia mitaani. Kilichotokea baada ya hapo, dakika chache, wakati niko barabarani, simu 170 zilipigwa kwenye police stations mbalimbali. Maanake Wajerumani walikuwa wananiona mimi kupitia barabarani, madirishani, wamekaa naangalia, wanaona askari mweusi, polisi mweusi, wakawa wanapiga simu moja kwa moja polisi, wanauliza, tumemuona mtu mweusi amevaa nguo za polisi, anaruhusiwa kufanya hivyo? Wamekasirika. Basi katika muda wa dakika 30 yalikuja magari 7 ya polisi. Ndio hao wakanizingira mara moja, wakataka kunikamata, kunitia ndani hapo hapo. Mpaka wenzangu wale kamera wenzangu walikuwa tunafanya nao hiyo, wakakimbia, wakaja haraka haraka na tukawafahamisha wa polisi kwamba jamani, hapana, sisi ni waandishi wa habari, tunajaribu kuact kuona kama je itakuwaje kama mtu mweusi akiwa amevaa nguo za, akiwa ni polisi, society, jamii yetu itakubali vipi? Hivyo ndio ilivyokuwa hiyo.
David Kiungu, leo Tanzania hapa akatokea Mjerumani amevaa nguo za polisi za Tanzania akaingia mtaani, Watanzania watapokeaje?
Kwanza mshtuko wa kwanza atakuwa huyu atakuwa ni mkubwa fulani wa polisi. Kwanza watamuogopa. Kuna nadhani itakuja picha, itarudi picha ya ukoloni. Kwa watu wazima fulani watadhani mambo ya ukoloni yamerudi tena. Au kunakuwa na heshima fulani, wataogopa sana, watamuogopa, watampa heshima zote.
Makubwa hayo, mpenzi mtazamaji, tumeona hayo yaliyotokea mitaa ya Ujerumani wakati David Kiungu akifanya mambo yake akiwa na sare za polisi. Na kufikia hapo tunahitimisha kipindi chetu hiki cha Nyumbani na Diaspora, na leo hii tulikuwa na bahati ya kuwa na David Kiungu kwa muda wote huu. Ametujuza mambo mbalimbali, mambo ambayo kwa kweli yanatuacha wengine tukitafakari, lakini bila shaka wewe uliyekuwa hapo nyumbani unayakuuliza, unataka kujua zaidi, pengine unaweza kutumia namba hizo za simu zilizopo hapo kwenye runinga yako kuuliza, lakini pia kutoa maoni yako. Na kufikia hapo, kama nilivyosema, ndio mwisho wa kipindi chetu. Kila siku ya Ijumaa kipindi hiki, na marudio ni siku ya Jumapili. Ijumaa saa 4 usiku na Jumapili marudio ni saa 10 jioni. Unaweza pia kukiangalia kipindi hiki kwenye YouTube na mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Facebook. Nakutakia jioni njema, na aliyekuongozea kipindi hiki ni mimi Maggid Mjengwa. Nawashukuru pia wenzangu tuliokuwa nao kwenye kuandaa kipindi hiki. Mpaka wakati ujao, nakutakia kila laheri.